Kwanza mpia sio kulalamika au kusema, mpia ni strategy. Nafaa kuwa na strategy ile wanaita option tactique. Nadhani mnaangalia timu yangu namna inacheza leo, isipokuwa Simba, Azam tunacheza hivi, mema timu ingine yote hatucheze hivi, hatucheze hivi hata kidogo. Matimu yote ingine tunashambulia, tunaacha ma espace mingi, tunacheza vile. Ni sababu gani tunacheza hivi? Tunacheza hivi, naliambia wachezaji wangu, Azam timu kubwa, wiko na wachezaji wa akili, ni timu yenye mkatumia kitu kidogo tu tunamfunga Azam. Tunamfunga sababu gani? Najua timu ya Azam quality yao, wachezaji wa mbele, wa nyuma. Na leo nawaambia tena mara nyingine, ningekuwa na bawini wale wanaita winge, bawingi wale wa pembeni wale, sawa wale wa Azam wa mbio vile, Azam angepigwa ine, angepigwa ine. Angalia counter attack, kila mara tunafunga vizuri, tukatoka Makambo anakuwa kule anapoteza mpira, fulani iko mbali, ile ya kutoka watu tatu ine ya mbio hakuna, hakuna. Unaona strategy yetu ilikuwa ni nini? Azam tunamwachia mpira, possession atakuwa nayo. Me Azam kwa yeye kutupata nafasi ya kuingiza goli inafaa watoe akili mingi. Kocha anasema wanapata fasi mingi, hawapati fasi mingi. Azam anapata fasi ya kwanza ile ya kipindi ya kwanza, Shirwa. Njoo basi, kuko fasi nyingine alipata? Hakuna. Kipindi ya pili huyu ana goalkeeper ile. Fasi nyingine walipata wapi? Hakuna. Hakuna. Si Rafael, si anapata pale mara mbili pale. Eh? Control ye moya. Wanakia wanamtoa mpira, Ngassa anampatia, afaa apige, wanamtoa mpira. Makambo hawapate fasi mingi. Mais biko na possession. Mkaangalia leo Azam possession walikuwa karibu 60 au 70. Unasikia? Nalijua quality ya wachezaji wangu, najua quality ya Azam. Kama mimi nawachia mpira, mimi natia mtego. Na ule mtego ingekuwa sema wanakamilisha vizuri na wachezaji wa ile kutumia ule mtego, hatungekuwa na tatizo yote. Neno ya tatu, naliambia wachezaji wangu Azam tuna point 10 nao difference. Leo tukampiga Azam, tunamwacha na point 10 na hii na tatu, na inabakia machi hii tano. Il faut tupoteze mechi ine na wao wawine mechi yote. Kitu yenyewe haiwezi fanyika sababu tokea ligi ilianza hatuyafungwa hata mara moja. Leo na mechi ya ufuata tufungwe. Tukafungwa leo, mechi inayofuata tunawina. Unasikia? Nikamwambia wachezaji wangu leo nadhani kama ni siku yenye mnacheza na roho, determination. Nyinyi wote mnapasha funga. Mimi Ajibu mwenyewe mnaona Samuel afungake, Ajibu anapoteza mpira, anarudia. Naliwaambia tuka attack watu watano, kama hatuna mpira watu tisa. Wanaifanya vizuri. Nadhani kama hii kushinda haina bahati. Kushinda leo Azam alikuwa na mpira, amekuwa na mpira sio kuwa possibility ya kuingiza goli. Maswali yenu sasa.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.